Biblia katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 118 na ule mstari wa 22. Zaburi ya 118 katika ule mstari wa 22, ambapo ndipo tunapopata andiko letu kuu la somo mchana huu wa leo, ambalo mzee wetu hapa alitusomea. Zaburi ya 118. The book of Psalms 118 verse number 22. Biblia yako na yangu inasema, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Hallelujah. The stone that the builders have rejected has become not only a cornerstone but a chief cornerstone. Jiwe ambalo waashi walilikataa, na teksti haisemi walilikataa. Teksti inasema jiwe walilolidharau waashi leo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Haleluya. Haya maneno haya yanasikia na kuleta furaha sana ndani yangu. Jiwe ambalo waashi wamelikataa. What does it mean to reject a stone? Ili uweze kukidharau kitu, maana yake there is another option. Una uchaguzi mwingine wa ziada. Na ndio maana hiki ukakidharau, maana kuna uchaguzi wa ziada. What is happening now? Nini kinatokea hapa? Jiwe walilolikataa waashi, jiwe ambalo waashi wamelikataa limekuwa jiwe kuu la pembeni. I want us to trace the character in this psalm. Muhusika wa hii Zaburi tunamtafuta, na tukimpata nani muhusika wa hii Zaburi, itatusaidia sisi turudi tena tukaitafuta historia yake iliyomsababisha yeye kutuandikia hili fungu. The stone that the builders have rejected has become a chief corner stone. Fungu la tano. Sioni hata mnafungua Biblia. Fungu la tano. Au kamziki kakule kwenye ibada ya watoto kana wagusagusa. Zaburi ya 118 fungu la tano. We are tracing back. Tunamtafuta nani aliyeandika hayo maneno. Tukimaliza kumtafuta, tunaenda kutafuta maana ya halisi ya hilo fungu, na tukimaliza tunaitafuta historia, kwa nini ameandika hayo mafungu. Now, katika Zaburi ya 118 mstari ule wa 5, Biblia inasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nini jamani? Nafasi. Correct translation of this text, tafsiri sisisi kwa Kiswahili au tafsiri sahihi, ili fungu linasema katika kudharaulika kwangu nalimlilia Bwana, Naye akanipandisha katika vilele vya kuheshimika. And he ascended me unto the throne. Yaani mimi nalikuwa ni mtu wa kudharauliwa, mimi nalikuwa ni mtu wa hali ya chini, lakini nalipomlilia Bwana akaniinua hata katika vilele vya kuheshimika.
Fungu la 26.
Fungu la 26. Sorry. Fungu la 12. Alafu baadaye ndio nitahamia fungu la 26. Anasema, tuanzie 11. Anasema, walinizunguka, naam, walinizunguka kwa jina la Bwana na aliwakatilia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani. Kwa jina la Bwana na aliwakatilia mbali. 13, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa ni wokovu wangu. Huyu ni mtu anayesema nalisukumwa, maadui zangu walinizunguka, walinitega kila kona, lakini kwa jina la Bwana na aliwakatilia mbali. Haleluya! Sio kwa nguvu zangu, kwa jina la Bwana na aliwakatilia mbali. Fungu la 26. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Habarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Now, wasomi wazuri wa maandiko mtagundua, sitachukua muda sana hapa. Unapoenda katika Agano Jipya, watoto waliimba, watu waliimba Hosana mwana wa nani? You are too quiet for me. Hosana mwana wa nani? Heri yeye ajaye kwa jina la nani? La Bwana. Now, whenever you attach that text, whenever you praise God in that phrase, unapomtukuza Mungu kwa maneno hayo, unamlifaa Daudi mwenyewe anayesema amebarikiwa ajaye kwa jina la nani? La Bwana. This text, Zaburi ya 118 ni zaburi ya kilio na shangwe za shukurani ya Daudi kwa Mungu namna alivyompigania katika maisha yake. Punga kama unanielewa vizuri. Very good. Now back to our text. Jiwe, the stone that the builders have rejected has become a chief cornerstone. Now, ukisoma katika vitabu vya Zaburi kuna vitu tunaita parallels. Parallels maana yake ni misambamba. Ngoja nisiwapeleke sana darasani. Ngoja niwaweke katika ufupi tu. Unapoingia katika kitabu cha Zaburi, wakati mwingine hautakuta lugha ya moja kwa moja. Wakati mwingine utakuta lugha wametumia nahau pamoja na misemo. Kwa mfano, usije kuna wengine shule mmeacha zamani sana. Ngoja tujikumbushe nahau chache. Kitu kinaitwa nahau chache. Tukisema Tungaraza amevaa miwani nyingi, maana yake ni nini? Mko kimya sana. Maana yake ni nini? Mimi nataka muelewe ili nikianza kwenda huko mnielewe, na somo la leo usiponielewa hapa, huko mbele utapata shida. Nifuatilie. Kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya mafundi mitambo. Mnasemaje jamani? Very good. Nawashukuru sana. Tungaraza amevaa miwani, maana yake amefanya namna gani? Wakisema Bwana Tuji ana mkono wa birika, maana yake ni nini? Mchoyo eti. Punga mkono kama tumeelewana sasa. Very good. Hiyo inaitwa nahau. Now even in the Bible kuna nahau. Hata ndani ya Biblia zimo. Na nifuatilie kwa makini. The stone that the builders have Jiwe walilolikataa waashi. Neno jiwe lililotumika hapa ni neno iben. Neno iben maana yake ni mtoto wa kiume. Punga mkono kama umenipata nzuri. Mtoto wa nini nimesema? Wa kiume. Neno waashi lililotumika hapa ni neno ebonim. Ebonim maana yake ni watoto wa kiume. Nimesema ni watoto wa nini? Wa kiume. Now, Waebrania neno likiwa linataka kuwa kwa wingi wanaongeza YIM. Ndio wanasema Eloi, Elohim. Eloi, Elohim. Eloi umoja, Elohim wingi. Shama mbingu, Shamayim mbingu nyingi. Kwa hiyo ukiona wanaongeza YIM ni vingi. So Eben na Ebenim maana yake ni mtoto mmoja, singular. Ebenim wengi wa kiume. Kwa hiyo sentensi hii inatakiwa isomeke, mtoto wa kiume aliyedharaulika na watoto wenzake leo amekuwa ni mtoto wa kutegemewa. Haleluya! Ukisoma fungu la 23 nasema maneno haya leo yametimia masikioni mwenu. These words today have been fulfilled before you. Niweke hili koti sasa niache. Mapambano mazuri hapa. Now, this text, fungu hili tunaliita ni the Hosanna Psalm, ni zaburi ya Hosana. Zaburi hii ni zaburi ya kifalme. Zaburi hii aliimbiwa Yesu anaingia Yerusalemu, tunaita triumphal entry. Anaingia kwa ushindi, anaingia kibabe, amepanda punda na mwanapunda akiwa anaendesha, anakuja, anachapa, anaingia. Ndipo watu wakasema, Hosana mwana wa Daudi, heri yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hii zaburi ni zaburi ya mtu ambaye amekuwa exalted, ameinuliwa juu sana. Mungu akikuinua kwa jambo lolote, acha kwenda kunywa bia na pombe, acha kwenda kunywa soda na kugonga chairs, imba zaburi ya kumsifu Bwana. Haleluya, sing a song. Daudi anasema, mimi mtoto wa kiume niliyedharaulika na ndugu zangu, niliyedharaulika na kaka zangu, niliyedharaulika na watu wangu wa tumbo moja, leo mimi ndio nimenyanyuka na kuwa mkuu kuliko wao. Haleluya. And God lifts you up. Hii ndio zaburi ya Daudi. Rudi Zaburi ya 69. Zaburi ya maisha ya utoto ya Daudi. Fungua hapo, we must read. Lazima tusome, huwezi kunielewa. Na kwa nini Daudi leo ayatamke haya maneno kwamba jiwe walilolikataa waashi limekuwa ni jiwe kuu la pembeni? Let us go back and trace the history of David. Zaburi 69. Psalms 69. Taratibu, hata hamna haraka, maana nikienda haraka hamtanielewa kabisa. Na saa mtafika mtasema pastor umetuacha. Nataka twende taratibu, alafu tukamalize na maombi. Zaburi ya 60 na ngapi nimesema? Tumesema Zaburi ya 69 ni zaburi ya maisha ya utotoni ya nani? Ya Daudi. Tutasoma baadhi ya mafungu, sio yote. Tunaanza na fungu la kwanza. Daudi analia anasema, "Ee Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka wapi kanisa? Jamani, yamefika mpaka wapi?" Now, do not think that David is talking about waters here. No, Daudi haongelei maji. Maji katika Biblia ni alama ya vitu vikuu vitatu. Moja, Roho Mtakatifu. Na hiyo imetumika hasa katika Agano Jipya.
Lakini mbili ni burudiko. Ukisoma Zaburi ya 84, yule mtu anayepita bonde la Baka kwenda kuabudu anamlilia Mungu, anasema Mungu nidondoshee matone, I need to be refreshed. In jangwani nimekauka, please rain it for me so that I can be refreshed. Nimwagie mvua Bwana nipate bubujiko. Alama ya pili ya maji ni refreshment, burudiko. Alama ya tatu ya maji ni dhoruba. Now, in this text, katika fungu hili Daudi anasema dhoruba hazijaishia nje, zimeingia mpaka ndani ya nafsi yangu. Punga mkono kama tunaelewana vizuri. Good. Fungu la pili. Na nakaza ili nielewe. Sipendi ukae tu hapa alafu utoke bure, wala sitaki ukae hapa kwa miemko. No, nataka uelewe kabisa haya mafungu kinagaubaga, haleluya, yakusaidie maishani mwako. Sio mtu wa kurukaruka tu, umepata shida unakimbia, unaacha faraja yako kwenye Biblia, unaruka tu kama vile ndege aliyekosa mti. Hapana, ndani ya hii Biblia yako maneno ya kina ya kukuinua kutoka katika huzuni na kukupeleka katika vilele vya furaha. Fungu la pili, Daudi anasema ninazama katika matope mengi pasipowezekana kusimama. I am sinking into the mud, O Lord, that I can no longer lift up myself. Siwezi kusimama Bwana, nimezidiwa, lawama zimekuwa ni nyingi, matukano yamekuwa ni mengi, dharau zimekuwa ni nyingi, manyanyaso Bwana yamenizidia, matope ya manyanyaso, matope ya kudharau, matope ya kunishusha Bwana yamekuwa ni mengi, siwezi tena kusimama. Oh Lord, I can no longer move on, siwezi kuendelea na safari. I can't. Siwezi kuendelea tena. Fungu la tatu. Sorry, fungu la pili anamalizia, nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji Bwana unanigharikisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Mungu wangu. I've been waiting for you, O Lord. I cry all night. Ninalia usiku kucha Bwana, shuka Bwana uniburudishe, shuka Bwana na utende. Daudi analia. The man is crying. Fungu la nne, wanaonichukia bure ni wachache kuliko nywele za kichwa changu. Now just try to imagine, wanaonichukia bure ni wengi. Daudi anaelezea uzito wa chuki kwamba wanazidi hata idadi ya nywele za kichwa changu. Daudi, kilio gani hiki Daudi? Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari, adui zangu kwa sababu isiyo ya kweli. Hata mimi nalilipishwa kwa nguvu vitu nisivyofanya namna gani? Vichukua. I did not steal, but still they come and put it on me. Wananisingizia mimi nalipa vitu ambavyo sijavichukua. Sasa sikiliza, kiini cha hii sura ni fungu la 4. Daudi anasema ninafanyiwa mabaya kwa sababu zisizokuwa za nini? Za kweli. Kwa sababu isiyokuwa ya kweli. Fungu la 8, very theological text now. Hapa ndo naenda kufanya turning point sasa, unisikilize kwa makini. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu. Na neno ndugu in Hebrew ni neno kaka. So sentensi sahihi hapa anasema nimekuwa mgeni kwa nani? Nifunge ubiri tukalala. Nimekuwa mgeni kwa nani? Na msikwao kwa wana wa mama yangu. Now, neno msikwao wametumia neno la Kiebrania mizmor. Neno mizmor maana yake ni the bastard son, mtoto wa haramu. That is where our story begins. Kumbukumbu 23, sorry. Nimalize kusoma ile fungu alafu ndio nianze kisa. Where our story begins. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa pili. Mtoto wa haramu. Deuteronomy number 23, the chapter, text number 2. Anasema mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa nani kanisa? Jamani, mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa nani? Hata vizazi 10 vitakapopita. Fungua Samueli wa kwanza 16, alafu shika hapo hapo unisikilize kwa makini. Taratibu nitakusimulia kastori kafupi alafu namaliza somo. Samueli wa kwanza 16. The first book of Samuel chapter 16. Mwana wa haramu asiingie katika kikao cha Bwana. Na wote mlioko hapa mwaelewa vyema ya kwamba historia ya Daudi inatoka kwa mwanamke aliyeitwa Ruth. Ruth na Orpa wote walikuwa ni wakamwana wa mtu anaitwa Naomi, kwa watoto wake wawili Mahlon na Kilion, kutoka kwa mume wake aliyeitwa Elimelech. Hawa watu walipokwenda Moab, kwa sababu Yerusalemu, Bethlehem ilikaukiwa chakula, walipoenda kule ndipo hao watu walipooa. Mahlon akamuoa Orpa na Kilion akamuoa Ruth. Ndipo baadaye Biblia inatuambia Elimeleki akafa, Mahlon akafa, pamoja na Kilion wote wakalala mauti. Ndipo Naomi akasema, ninarudi kwetu. I'm going back to my home, going back to my root, narudi katika mizizi yangu nyumbani. Na aliposema hivyo akawaambia wakamwana wake, mko huru, kila mtu arudi akaolewe, maana sina tena uzao wa kusema nitawainulia ili watakapokuwa waje waoe. So you can be free, go back to your respective homes. Ndipo Orpa akasema, asante mama mkwe kunifungulia, niko huru. Akachapa mbio, lakini Ruth akasema, mimi mama, sikiliza, hakuna cha kunitenga nawe, nitakwenda nawe. Mungu wako atakuwa ni Mungu wako, watu wako watakuwa ni watu wangu. Nao wakaanza safari. The road was rough but they moved on. Barabara ilikuwa na mabonde, lakini walisonga mbele. Haleluya. Story inaeleza baadaye Boaz akampenda Ruth. Kisa ni kizuri, that is not our text. Na kupitia kwake akawa amepata mtoto na baadaye akazaliwa Yese. Na Yese alipozaliwa, Yese ndio akamzaa Daudi na watoto wengine wa kiume saba. Now our story is on David. Nataka nikusimulie namna gani Daudi alizaliwa. Punga mkono kama tuko pamoja sasa. Mama yake na Daudi wengi hamumfahamu, lakini mimi ninamfahamu, sio kwa kumuona bali kwa kusoma. Alikuwa anaitwa Nitzevet bat Adel. Baba yake alikuwa anaitwa Adel. Babu wa Daudi wa upande wa mama alikuwa anaitwa Adel, lakini mama yake anaitwa Nitzevet. Nitzevet maana yake ni kufuma. Wale wanawake mnaoshonaga vitambaa na korosia, mnafahamu? Hilo ndio jina, maana yake kufanya vile wanaita knits. Knits. Kwa hiyo Nitzevet ni binti mfumaji. That is the correct translation of that name. Huyu mama alikuwa anaitwa Nitzevet, mwana au binti wa Adeli. Huyu mama alikuwa na mjakazi wake Mkanaani ambaye Ruthi alipokuja alikuja na wajakazi wake hao wa Moabu, akaja nao. So walikuwa wanaendelea kutumikishwa kama wajakazi wa kike. So mama yake na Daudi alikuwa na mjakazi, na yeye na Yese wakazaa watoto wa kiume saba na mabinti wangapi nimesema? Wawili. Watoto wa kiume saba. Now Zaburi ya 51, sorry, twende hapo tuangalie hiyo text kwanza, niwafafanulie kafungu kadogo alafu ndio nimalizie kisa. Zaburi ya 51, Psalms 51. Wakati Zaburi Daudi akifanya maombi yake, when David was Repenting for his sin. Zaburi ya 51 fungu la 5. Sikiliza akafungu. Fungua tukasome. Upate haya maneno alafu niende ndio nikasimulie kale kisa. Fungu la 5 Daudi anasema hivi: tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba wapi jamani? Jamani wapi? And in sin did my mother conceive me. Yani hali yangu ya mimba kutungwa ilikuwa ni hali ya hatia. Punga mkono kama tuko pamoja. Ilikuwaje ni hatia? Nisikilize sasa. Hii ndio kisa na kusimulia. Wewe usihangaike nimekipata wapi. Jua nimesoma sasa na kusimulia. Na kuelezea hilo fungu ni namna gani mimba ya Daudi ilitungwa hatiani. Haleluya. Baba yake na Daudi aitwaye Yese, baada ya kuwa amepata watoto 9, akaazimu moyoni mwake kumwacha mama yake na Daudi na kuzaa na kijakazi. Akaazimu yeye kwamba from now on ninaenda kuzaa na kijakazi, na akapanga kukutana na kijakazi wa mama yake na Daudi aitwaye Elizabeth. Wakatengeneza jambo lao. Ni story ndefu, nakupa kwa kifupi. Wakatengeneza jambo lao. Walipolitengeneza jambo lao, binti huyu akaona hatia ndani yake, mjakazi, nitamtendeaje hivi huyu mama? Akaenda akamwambia, mzee ameomba nimzalie mtoto tukutane naye. Mama akamuuliza, mliyapangaje? Binti akasema, usiku huo waliopanga kukutana, ndipo mama yake na Daudi, bado Daudi hajazaliwa, akamwambia binti lala, yeye akaenda. Hata mimi ni sawa na wewe, najua swali linalojiuliza, ila wewe vumilia tu. Najua una swali sasa hizi kichwani, ila vumilia. Yule mama akaingia mule usiku na Yese akalala naye, na mimba ikatungwa, ila Yese hakujua kama amelala na mke wake. Yeye alijua amelala na mjakazi. Najua hata wewe moyoni mwako umeguna. Najua umeguna. Now, nakupa mifano miwili. Sichukui muda mwingi kukuaminisha. The Oriental custom of the Middle East people, utamaduni wao wa watu wa Mashariki ya Kati, ilikuwa ni kwamba mwanamke na mwanaume wanapokutana kwa mara ya kwanza, lazima mwanamke awe na shera usoni mwake na hakuna kumfunua. Hii ni mifano ya kibiblia, sio ya kwangu, ya kibiblia. Nakupa miwili, ipo karibia 9, nakupa miwili tu. Wa kwanza, Yakobo amefanya kazi miaka 7, anamuona Lea na Raheli. Swali, alikuwa hawafahamu? Sisi mshirikiane, nijue tuko pamoja. Alikuwa hawafahamu? Miaka 7 the man has worked. Anajua huyu ni Lea, huyu ni Raheli, lakini usiku ule analala naye, eti asubuhi ndio anasuka, nimeuziwa mbuzi kwenye nini? Unga mkono kama tumeelewana vizuri. Mfano wangapi huo nimekupa? The second illustration. Iko mingi, nakupa miwili kwa ajili ya muda. Mtu anaitwa Yuda. Yuda alikuwa na watoto watatu. Mtoto wake wa kwanza akamuoa binti anaitwa Tamari. Huyu mtoto wa Yuda akafanya dhambi mbele za Bwana, Bwana akamuua. Akamuozesha mtoto wa pili anaitwa Onani. Onani, Biblia yako inasema akafanya uchafu na ujinga, Mungu akamuua. Yuda akasema, nikimchukua Shela mtoto wangu wa tatu naye atakufa. Akamwambia yule mama Tamari, nenda kwenu ukakae utawa, hata huyu Shela atakapokuwa nitakupa akuoe. Tamari akarudi kwao akakaa. Alipokaa kwa muda, Tamari akasikia Shela amekuwa, lakini Yuda hataki kumwozesha. Ndipo akasikia Tamari kwamba Yuda ameenda kukata manyoya na kumuombolezea mke wake. Tamari, Biblia inasema akavaa mavazi ya kikahaba, akasimama katika pembe za mji. Yuda alipokuwa anakuja spidi, akamwona Tamari bila kumjua, akalala naye.
Niwaulizeni swali, umemwozesha binti watoto wako wawili, umjui sura? Sinawauliza, umjui sura? Akalala naye na Tamari akapata mimba. Siku hiyo sasa wameshaleta Tamari ana mimba, yule akasema hapa ndio fursa ya kumuua mjinga huyu asiolewe na mtoto wangu. Haya Tamari, unatakiwa ufe. Tamari akasema jamani, kabla hamjaniua ngojeni niwaambie nani mwenye mimba. Hebu tokeni nje kwanza. Watu wote wakatoka nje. Baba, mwenye mimba ni aliyenipa hivi vitu, pete na fimbo. Vya nani vilikuwa? Jamani, vilikuwa vya nani? Ndio, na kesi ikafanyaga namna gani? Kaisha. Swali, Yuda hakumuona Tamari wakati analala naye? Eh? Hakumuona. Angemuona angejua. Ndio nawaambieni, mnapokutana kwa mara ya kwanza, sheria na mila na desturi ya watu wa Mashariki ya Kati, lazima wewe umejifunika nini? Shela, na hakuna kumfunua. Sijapita wimbo ulio bora bado, hiyo weka kando. Punga mkono kama tumeelewana vizuri. Back to our story now. Kama hujaamini, si kazi yangu kukuaminisha, bakia na kutokuamini kwako. Wangapi wamenielewa? Very good. Mama yake Daudi akapata mimba. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Mimba ni sawa na pembe la ng'ombe, halijifichi. Huwezi ukamfunga ng'ombe kilemba kuficha pembe, litafanya namna gani? Yule mama akaanza kula maembe mabichi, watu wakajua na nini sasa. Ndipo Yese alipocharuka.
Ushenzi mkubwa, ushenzi kabisa. Aletwe kwenye baraza, baraza likaletwa, wazee wa mji wakaingia. Na hii Zaburi ya 66 mkaisome yote muimalize. Daudi, utasikia Daudi anasema,
wazee wa mji waliniimbia nyimbo za walevi, waliniimbia nyimbo za kejeli. Yaani Daudi alizalaulika sio kwao, mpaka na nje ya mji. Sikilizeni historia ya kuzaliwa kwake. Ndio maana Daudi anasema katika dhambi mama yangu aliitoa mimba. Sikiliza. Kikao kikakaa. Mama huyu Yese anasema mimi nimeshamwacha, sijalala naye tangu tumezaa mtoto wa mwisho. Inakuwaje leo ana mimba? Wazee wakaliangalia lile shauri, baadaye ikasemekanika mama yule achapwe mawe, maana amekuwa ni laana kwa mji mzima wa Bethlehem. Ikapita na watoto wake wa kiume wakakubali mama apigwe mawe. Watoto wangapi? Watatu. Eliabu, Elishama na mwingine jina nimeshalisahau. Nimesikia ninakumbushwa hapa nani? Abinadabu. Asante sana mzee wangu. Wote watoto watatu wakubwa walikuwa wanaruhusiwa kukaa kwenye kikao, maana wana umri wa kwenda vitani, na hiyo nitakuja niisimulie huku mbele, wewe nisikilize vizuri. Wote wakasema apigwe mawe, amekuwa ni the curse to the family. Ndio yule mama akasema, naomba nibaki na wazee pamoja na mume wangu. Vijana wote wakatolewa. Listen to this story. Mama akasema, naomba niite mjakazi wangu. Mjakazi akaitwa. Eleza ulipanga nini na Yese. Mjakazi akaeleza mipango yao. Mama akamwambia Yese, hukulala na huyu binti, ulilala na mimi. Nataka kunipa kiasi. Umsaidie sasa. Naweza hata kujisaidia haja ndogo akafanya maneno na tunarekodiwa hapa. Hivi tuko pamoja? Ndio Yese akaumbuka. Nao azimio lililopitishwa, to cut the story short, likasema huyu mama hatauawa, maana kama ni swala la kuuawa na wewe Yese upigwe mawe. Sasa ili kumuokoa Yese wakasema mama hatauawa, atabaki, lakini kile atakachozaa kitaitwa ni kitoto au mwana wa haramu. Mmeelewa hilo fungu sasa? Na uzee swali, mmeelewa hilo fungu? Ndio watoto wote wakaitwa, wakaambiwa mama yenu tumemsamehe, ila mtoto atakayezaliwa
Hamtamuita jina lake kwanza, mtatanguliza kitu kinaitwa Mizmor. Hebu wote semeni Mizmor. Kwa hiyo Daudi alikuwa akiitwa Mizmor Daud. Ndivyo inavyotamkika hivyo Kiarabu. Mizmor Daud. Kwa hiyo huanzi kumuita Daudi, lazima uanze na haramu Daudi. Ndio fungu letu linasema jiwe walilolikataa waashi, haleluya, limekuwa jiwe kuu la nini sasa? La pembeni. Sikiliza hii maneno. Daudi akazaliwa. Mama yake akasema wamekataa kukupa jina. Fuatilieni majina ya ukoo wa Daudi. Yote yalikuwa yanaendana maana, lakini mama yake Daudi akasema wamekataa kukupa jina, mimi sitawapa jina la ukoo wao. Na ndiyo maana ukisoma Biblia yako vizuri utagundua ni kwa mara ya kwanza Daudi ndio anaanza na hilo jina, hakulirithi kwa mtu mwingine, hata katika vitabu vinavyopita. Ni kweli ama si kweli? Hujawahi kusoma Biblia yako huko nyuma ukasikia mtu anaitwa Daudi? Mliwahi kuona? Sinaongea na nyie, mliwahi kuona? Mimi nimefanya utafiti na washirikisha, afu mmekaa kibabe hapa. Mimi nimekaa usiku na umwa mbu nasoma na wapa mibaraka ya neno wako. Nyie namna gani? Onyesheni kwamba mnabarikiwa na haya maneno. Haleluya. Mimi nimekaa nimesoma nakwambia leo kwamba hili jina Daudi hakulirithi, ni kwa mara ya ngapi? Ya kwanza. Mama yake akasema wamekukataa, nitakupa jina lisiloendana na ukoo wenu. Akamwita Daudi, maana yake the beloved of God, anayependwa na Mungu. Mchana wa leo, haijalishi ulizaliwa wapi, haijalishi ulifanya dhambi gani, haijalishi ukoo wako ulichofanya, haijalishi dhambi yoyote uliyofanya, ikiwa utakubali, wewe umependwa na Mungu mchana wa leo. God has loved you. Mama akasema, you are the beloved of God, the Word. Maisha yakaanza. Kila katoto kakitoka, kakicheza na wenzake, bastard, toto wa haramu huyo akienda kucheza na kaka zake kanapigwa, katoto ka haramu aka. Subirieni nifike Samueli wa kwanza 16, mtanielewa ninachokizungumza hapa. You will understand me nitakapofika Samueli wa kwanza 16. Ukisoma Zaburi ya 69, ndio maana sikusoma mafungu yote, utamsikia Daudi anasema mboga za uchungu ndio zilikuwa chakula changu. Utasikia Daudi anasema nyika ndio palikuwa mahala pangu pa kupumzika. Hakuruhusiwa kukaa kwenye kikao cha familia, hakuruhusiwa kula na ndugu zake. Daudi anafikia sehemu anasema nalipotoka machungani walinipa siki badala ya kunipatia maji ya kunywa. Mateso makali. Daudi anasema hata nilipoingia mjini Bethlehem, wazee katika milango ya miji waliniimbia nyimbo za kejeli. Yaani walimsota, wewe mwana wa haramu, shenzi, pumbavu, toka! Nani kakwambia upite hapo? Hutaki kujichaga, toka! Daudi mwishoni mwa siku upweke ukamzidia, na ndio kisa cha Daudi kuanza kuwa mwimbaji, maana katika upweke wake wa kukaa na kondoo Mungu alimfariji kwa njia ya nyimbo. Haleluya! God comforted him in songs. Ndio maana unamsikia Daudi akaimba, akatengeneza kinubi. Ndio fundi wa vifaa, zeze, zumari. Daudi faraja yake aliipata kwa kukaa pamoja na Mungu. Saa inafika Daudi sasa amekuwa. Na mnakumbuka kama nyie mnanifuatilia kwa makini, Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 2 inasema mwana wa nini? Jamani, mwana wa nini? Hataingia katika mkutano wa nani? Wa Bwana. Sasa Samueli wa kwanza sura ya 16, fungua ukanielewe. Open there and you will understand. Nipe maiki umpe mzee Tuji, nataka nimuulize swali anijibu, asaidie darasa hili. Mimi sina haraka, nafundisha hii kitu taratibu. Mzee Tuji, shika maiki unisaidie swali. Una watoto wa kiume wanane, wakubwa wakubwa saba, na kadogo kanane, nani anayestahili kwenda nyikani akachunge?
Mara kwa mara mtoto mdogo alikuwa ni mtu mpendwa nyumbani, lakini na ndiye wale wakubwa ndio wangeangalia vifaa vya baba yao kama inavyostahili, lakini hasa hasa mkubwa ndio angeangalia kundi la babaye kama mpendwa katika mzaliwa wa kwanza.
Mpeni amina huyu mzee. Asante sana. Zima hiyo maiki. Lakini katika hii familia nani anaenda nyikani kuchunga kondoo wa baba? Mmezubaa. Nani anaenda nyikani? Ilikuwa ni sahihi au sio sahihi? Punga mkono sasa kama mnanielewa. Yese anasema huyo mtoto azaliwe, lakini ataitwa mwana wa nini? Now, sijaingia ndani sana maana tutakesha hapa. Story hii ni nzuri na ni ndefu. Yese alidhamiria ili kuondoa aibu Daudi afe. Nimesema Daudi afanye namna gani? Si nyewe wenyewe ndio mashahidi kwamba Daudi alipambana na simba, ni kweli ama si kweli? Nyewe wenyewe ni mashahidi ya kwamba Daudi alipambana na dubu, kweli ama si kweli? Haya, weka hiyo kando. Samueli analia. Nini Samueli? Namlilia Sauli Bwana, namlilia Sauli mfalme wa Israeli. Samueli analia, amegaragara, ametoa kibagarashia, anagaragara. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli? Nyanyuka, mimi nimemkataa. Twaa chupa yako, songa kwenda Bethlehemu. Jiwe walilolikataa waashi linaenda kwa jiwe kula pembeni. Beba chupa yako ya mafuta, nenda. Ndio somo letu tunapolipata hapa mchana wa leo, the ordained of the Lord, aliyewekwa wakfu na Bwana, aliyechaguliwa na Bwana. Jumatano ya leo Bwana amekuchagua. The Lord has ordained you. Samueli akabeba kichupa, akaambiwa Samueli, uchungu umeisha, ndio, huzuni zimekwisha, lakini Bwana roho inaniuma. Samueli, tukubaliane bwana, huzuni imeisha, ndio Bwana. Haya, nyooka sasa. Ukifika Bethlehem, beba wazee wa mji. Jamani, beba wazee wa nini? Wa mji. Daudi anasema wazee waliketi malangoni wakiniimbia nyimbo za walevi. Sikiliza, Mungu anamwambia Samueli, pita ukawachukue na wale wazee wanaomwimbiaga nani? Daudi, waende wakashuhudie. Haleluya, take them with you. Story inanifurahisha. Samueli akapita akabeba wazee, akamuuliza Mungu, na nani tena? Akaambiwa waambie wazee wakupeleke kwa Yese Mbethlehem. Watu na kanzu zao, wazee wale wenye viedemseni wamezishika kanzu zao mpaka hapa, ndio kwenda mpaka nyumbani kwa Yese. Yese, unaitwa na nabii. Nabii Yese akatoka akasujudu pale mbele za nabii, akampa heshima haraka haraka, akatoa na sadaka zake. Nabii akamwambia Yese, Mungu ameikubali familia yako. Yese akashangilia, akaambiwa ita watoto wako wote. Umesikia hiyo fungu? Waite watoto wako wangapi? Wangapi sasa? Hapo ndio nitajua mnanielewa mnielewi. Wangapi? Eh? Huu upande unanisikiliza kwa makini. Watoto wangapi? Ila Yese akawaita wangapi? Punga mkono kama tuko pamoja. Maana Yese neno watoto wote ni watoto wangapi? Saba. Akaja wazee, Yahwe amenituma. Wazee waliposikia Yahwe wakasujudu mara saba. Elohim sadikinu, Elohim sadikinu, Mungu ndio mwenye haki, Mungu. Wanafiki watupu. Kwa hiyo kuna watu ni wanafiki. Nilikuwa napewa kisa Morogoro, jamaa mmoja na askari, askari naye ni mshiriki, wote walikuwa wanachepuka. Sasa askari ni mzee wa kanisa, kaishu Mwenzake kakanuka, kakaingia kwenye baraza. Jamani ndio, lakini akani bado nikauvumi uvumi. Yule askari akasimama kipaumbele. Hamna, sio uvumi. Huyu kijana ni mshenzi. Mjinga kabisa. Tabia nimemwonya mara nyingi asikii. Huyu ni wa kufuta, pasta afutwe. Pasta naye hana shida, kama mzee wa kanisa amesema huyu kijana afutwe. Nyosha mikono wangapi wanaopendekeza, ikapita halmashauri ikafuta. Yule kijana amekaa tu, amekubali, maana ni kweli hiyo dhambi wanaifanya. Mwenye kelele mmoja kwenye baraza na mwimba kwaya mwenzie akaenda, bana, unajua tulikutetea mule ndani, tulikupigania, ila mzee wa kanisa yule askari. Nani yule askari? Ndio huyo ndio alipendekeza ufutwe, lakini ile ngoma tulikuwa tumeshakuokoa kabisa. Sasa hamna shida, akanyamaza tu. Kutana na huyo askari, wanasamia askari, hamna shida bana, wewe kaa tu utabatizwa, maisha atafanya namna gani? Ataendelea. Jamaa asema hamna shida, hata wewe ataendelea tukimoyo moyo. Lakini siku moja askari ametoka kazini, jamaa akamvizia kwa mchepuko wake, askari kaingia. Kaingia pale askari kavaa kanga, anabeba beba katoto anakarusha, kaa kwake alishazaa. Anakarusha, we mtoto jamaa, na tumbo lake kafunga kitenge mpaka hapo. Yule kijana akabeba boda mbio mpaka kwa mke wa askari. We mama, unafanya nini nyumbani? Ah, niko na kaanga na muandalia mume wangu mboga. Unamwandalia mboga wakati mume wako amegongwa na gari? Twende mbio. Yule mama anakuambia hakuvaa hata ndala wala. Jamani, wewe uko wapi mume wangu jamani? Akaambia wewe mama tulia. Walimpeleka kwenye nyumba hapa kumfanyia huduma ya kwanza. Simama akapitiliza mpaka ndani. Kakuta askari kavaa kitenge anarusha katoto, wewe toto nyamaza. Kesi ikaishia hapo. Tutaendelea na hicho kisa sehemu ya pili. Turudi cha Daudi. Watoto wakaletwa. Mtoto wa kwanza akapita. Samueli alipoliangalia limejazia, linaweza likawa limeja jenerali la jeshi, lina uwezo wa kuwa ni mfalme. Samueli alipoliona akafungua na chupa mpo, akachekecha mafuta. Sauti ikamnong'oneza, Samueli, huyo sie. Haleluya, huyo sie. Lakini Bwana, angalia mwili wake, tazama sura, ona misuli yake. Samueli, Bwana anamwambia Samueli, mimi siangalii kama wewe. Wewe unaangalia mwili, mimi natazama nini? Huyo sie. Kupita. Akaja wa pili, Elishama. Abinadabu, asante mzee wangu, wewe hubiri tu pamoja nami. Samueli akasema kama wa kwanza amekataliwa, sasa yule wa pili ndio huyu. Bwana akamwambia Samueli, hamna, huyo sijamkubali hata kidogo. Akapita watatu, Bwana akamwambia hapana, wa nne, wa tano, wa sita na wa saba wote wakaisha. Now listen to the text. Samueli anamwambia Yese, je, watoto wako wote wako hapa? Yese kwa uchungu na huzuni nyingi akasema amebakia mdogo wao. Listen very carefully. Neno mdogo wao, tafsiri ya Kiyunani ya Agano la Kale Septuaginta, wametumia neno tekna, maana yake kachanga, katukutu, kasikofaa, kako nyikani, kanachunga, bastard, mtoto wa haramu. Samueli akamwambia Yese, mwite wamlete, hatutaweza kukaa hapa mpaka jua linazama. Wakakimbia wakakaleta ka Daudi. Mwanaume akaja. Kwanza tu amevaa hiki kimsuli cha ngozi ya kondoo. Mwanaume akaja na kombeo lake anarusha mawe, anacheza. Jiwe moja likamkosa Samueli. Hey! Samueli mwenyewe akasema hapa hamna mfalme hapa. Na kitu hapo. Ndipo mama yake na Daudi akasimama. Akamuita Daudi, akampangusa yale maarufu yote ya kondoo, nywele zake akazitia maji na kuzilaza. Akamwambia, mwanangu, leo maana ya jina lako inakwenda kutimia. Haleluya, mpendwa wa Bwana. Daudi akapita mbele ya Samueli akiimba nyimbo za kumtukuza Mungu. Haleluya. Bwana amekuwa ni mwamba wangu na wokovu wangu. Daudi alipopita anaimba, sauti kutoka Mbinguni ikamwambia Samueli, huyo ndiye yeye, inuka ukampake mafuta mchana wa leo. Daudi akasimikwa kuwa mfalme. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Yese hakukoma, chuki ikanyanyuka. Shika tena maiki Mzee Tuji. Una watoto wanane, watatu wa kwanza wameenda vitani kupigana, unatafuta mtu wa kwenda kuwasalimia, wamebaki watoto watano. Utamtuma mtoto wangapi?
Lakini kwa kisa ambacho kinahitajika, pamoja na kwamba chuki ilikuwa, lakini huyu Yese aliona kabisa kwamba kwa sababu haka sikapendi, ikabidi amtume Daudi, peleka mikate kwa nduguzo.
Acha Yese, mimi nakutaka wewe. Wewe una watoto 8, watatu hawa akina Tuji, watatu wote wakubwa wameenda vitani, wamebakia watano. Utamtuma mtoto wangapi kuzaliwa aende vitani akasalimie ndugu?
Pamoja na kwamba ni mtihani, nitamtuma huyo mwingine ambaye ni wa katikati aende, kwa sababu wengine si wameenda na wamebaki watano. Sasa watano nitachagua ambaye ni mkubwa ili aweze kwenda, si mdogo.
Mpeni amina tena huyu mzee. Asante sana mzee, hiyo ndio hekima niliyokuwa naitaka. Bwana akubariki sana. Zima maiki. Yese ananyanyuka, sikilizeni, anachukua mtoto wake wa mwisho nyumbani, anaacha mavulana makubwa mangapi? Manne. Daudi, nenda vitani ukasalimie ndugu zako. Niwaulizeni watu hapa Unyakhae, vitani kuna kusalimiana? Si mnijibu, vitani kuna kusalimiana? Eti beba bisi. Wewe vitani kuna kula bisi kweli? Goliath anasimama anatukana watu usiku kucha, utapata hamu ya kutafuna bisi wewe? Punga mkono kama tunaelewana vizuri. Daudi alipopewa akaenda anaimba. Mungu amempaka Daudi mafuta, ni kwamba hakuna wa kumuua Daudi. Haleluya. There is no one who can kill him. Hakuna wa kustopisha mission ya Daudi, maana Mungu amemweka wakfu. Leo Jumatano ya leo, Bwana na awafunike kwa mbawa zake. Bwana na awaweke wakfu. Bwana na awawekee utando wa utisho wake. Daudi akaenda. Goliath lazima afe. Goliath anayekusumbua maishani mwako Jumatano ya leo lazima aanguke chini. I'm done preaching. Mimi nimemaliza kuhubiri, simameni. Wimbo namba 151, kuongoza unishika. Wachungaji mtakuja, washiriki mtasogea, tuimbe kwa shangwe na furaha. Njooni tumwimbie Bwana kwa shangwe na furaha. Kama ulikuwa hujaandika ombi lako, wakati tuni bado inawekwa vizuri, njoo uweke maombi yako kwenye box. Weka, isogeze hapa katikati watu walione. Wewe unatafuta na mahali pazuri, maana tutapiga magoti. Wachiane nafasi kidogo, tafuta kakivuli hapo, sogea, tupige hatua, njoo. Sio lazima, lakini ni wito wako, sogea. Tunataka tumwambie Mungu atuweke wakfu mchana wa leo.
Uniongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi niendapo pote napo ataniongoza
Namba 135, ubeti tu mmoja huku tukiwa tunapiga na magoti kabisa. Pastor Mbwambo na Pastor Raphael wao watalishika hili boksi na kuliwekea mikono. Mimi na Pastor Mtewele tutaomba. Kwa hiyo mwimbishaji ukimaliza ulete hiyo mic hapa, sio hiyo wireless. Mwimbishaji umesikia? Ubeti mmoja tukiwa tunapiga na magoti tayari. Wale mnaoleta karatasi harakisha harakisha tafadhali.
Baba Yehova, mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu ambaye hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu usiye na mwanzo wala mwisho. Jina lako ni kuu. Baba, mchana wa leo umetupatia fundisho ambalo limetusogeza karibu na msalaba wako. Umegusa mioyo yetu. Tumeona namna ambavyo tulinyong'onyezwa na Ibilisi. Shetani alitukandamiza. Lakini mchana wa leo umetupaka mafuta. Kama ulivyompaka Daudi, sisi nasi umetukubali mchana wa leo. Japo wazazi, japo viongozi, japo majirani, japo kila mtu alituangalia kwa kutusonda vidole, lakini mchana wa leo kupitia neno lako wewe umetupaka mafuta. Sasa Baba, tumepiga magoti mbele zako. Tunaomba Bwana ukatupokee jinsi tulivyo. Tunatambua kwamba tayari sauti yako imesikika ndani ya mioyo yetu. Uko tayari kutupokea. Na kila aliyepiga magoti mbele zako, kila anayeomba kimya kimya, hebu Baba umpokee. Japo tumepewa majina yasiyofaa, tuliitwa watoto haramu, lakini wewe mchana wa leo umetukubali. Tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Watumishi wako wameshika boksi hili, wachungaji ambao umewachagua wameweka mikono juu ya boksi hili. Hili boksi mimi sijalisoma, lakini lina mambo mazito. Baba, kama uliweza kusikia maombi ya mama yake Daudi na ukamuinua Daudi aliyekataliwa, ninaomba Bwana ukasome karatasi moja moja iliyo ndani ya boksi hili, na walioweka wote, ninaomba kwamba imani zao zikawasaidie. Imani ya mmoja mmoja aliyeleta maombi haya ikamuokoe. Baba, ukayajibu sawasawa na mapenzi yako. Mtumishi wako anapoendelea kuomba, endelea kuunganisha sala zetu. Roho Mtakatifu akazitafsiri machoni kwako. Kwani mwisho wa maombi haya tunaendelea kuamini kwamba utayajibu. Sikio lako sio zito, na utayajibu sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Amina.
Mungu mwema na Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, Mungu mweza wa yote, Mungu mtetezi wa Daudi, tunakuita tena mchana wa leo. Katika magoti haya tuko akina Daudi wengi sana. Tuko watu ambao katika macho ya wengine tumeonwa hatufai wala si kitu. Wako watoto wako wamepiga magoti, wamenyanyaswa katika ndoa zao, wamenyanyaswa katika familia zao, wamenyanyaswa makazini mwao, wamenyanyaswa hata kwa haki zao zimedhulumiwa. Na Bwana, watesi wao wanatembea wakishangilia. Lakini mchana wa leo Mungu wa Daudi akapate kuwa ni Mungu wa Unyakhae tena katika viwanja hivi. Ninakuomba neno la mchana wa leo, kila mmoja atakapoondoka akaseme, jiwe walilolikataa waashi leo tena limekuwa ni jiwe kuu la pembeni. Unyanyue sisi watoto wako kutoka katika magoti ya unyonge na kusimama kwa miguu ya kubarikiwa na kukubaliwa mbele za macho yako. Daudi alipokubaliwa na wewe, kila adui alikwisha mbele zake. Hata nasi Bwana, kwa sababu tumetafuta kibali machoni pako, tumiminie tena mafuta yako kwa maombi haya. Naomba Bwana, kila mmoja aliyeko hapa asikie sauti yako ikimwambia Samueli ya kwamba huyo ndiye niliyemchagua mchana wa leo. Bwana, tuweke wakfu mikononi mwako mchana wa leo. Watoto wako walipodharaulika, Waashuru walipokuja na kuandika barua ya kuwatishia na kuwakejeli, Hezekia alileta barua madhabahuni pako, akasema, Bwana, soma sasa na uingilie kati. Katika magoti haya wako akina Hezekia, sisi watoto wako tumekuletea barua mchana wa leo tukisii, Bwana njoo na usome sasa. Naomba mchana wa leo uwe Jehova Rafa, Mungu mponyaji wa watoto wako. Ikiwa kuna jambo lolote limetisha na kuleta utisho na kuleta hali ya unyonge kwa watoto wako mchana wa leo, Simba wa Yuda, weka kishindo, unguruma katika viwanja hivi na watoto wako wakujue. Mchana wa leo ruhusu sisi tena tukasimame na kusema Bwana ametuinua mchana wa leo. Wako wazee katika hili kambi, na kila wanapotembea wanasikia matetesi ya kwamba korona inatafuna wazee, lakini Bwana, ninaomba hawa wazee wawe ni akina Daudi katika mikono yako salama. Ninaomba Bwana, ikiwa kuna maombi ya kiuchumi ndani ya boksi hili, wainue watoto wako. Ikiwa kuna wengine unawaona wanaweza kwenda vilele vya juu, wafanye kuwa matajiri wanaolicha na kulitukuza jina lako. Asiwepo binti anayetafuta mchumba katika kundi la hili la waliopiga magoti atakayedhalilika, bali wote wakushangilie, maana siku ya leo kwa imani kila mmoja ameona baraka wake ukipata kumtendea. Asante Bwana, sisi tunakushukuru, na hata mchana tena tutakuomba. Pastor Mbwambo na Pastor Msuya sasa wamenyanyua mikono kuweka katika hili box. Ninaomba mikono yako isiyoonekana ikaweke muhuri katika maombi haya ya kwamba kila mtoto wangu amepata alichokiomba. Kwa jina lake Yesu Kristo tumeamini, amen.